Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Bwana, siku ya jana naona alichafua mitandao ya kijamii kwa kuposti picha bwana ambazo zinaonesha shape lake, zinaonesha umbo lake halisi.
Mm. Mm.
Japokuwa watu wanasema ametengeneza, lakini sisi hayo bwana yatuhusu. Sisi tunachojua ni kwamba Hamisa anazidi kupendeza.
Okay, yuko vizuri.
Sasa hatujui ni njia gani ambazo anatumia ili apendeze, lakini sisi tunasema Hamisa anazidi kupendeza.
Anajifanya pendeza. Mm. Pendeza sure.
Sasa anasema kwamba sijawahi kuandika wimbo but kwamba sijawahi kuandika wimbo but anajua mimi ni star.
Okay.
Ana maana gani hapa
Ni mstari ya ngoma hiyo itakuwa.
eh?
Itakuwa ni mstari ya ngoma kwa sababu anacheka weka vialama vya ngoma. Hapa anasema kwamba yeye hajawahi kuandika wimbo lakini anajua yeye ni star.
Lakini yule mwanaume anajua yeye ni star.
Ali. Sawa sawa.
Baada ya kusema hivyo bwana, Baba Levo leo amekuja kwa Hamisa, kuna nini?
Mm. Sindapo alafu comment yake kama vile ikanifanya nianze kujiuliza mara mbili mbili, anamwongelea nani? Anamwongelea Simba Diamond Platnumz au anamwongelea nani?
Au ametumwa na Diamond eti ya kwamba yule mtoto unaona mwanangu anazidi kupendeza,
Chokoze huko. Hizo moto sana si unajua. Lazima hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Baba Levo kwa nini leo anakuja kwa Hamisa Mobetto? Japokuwa huwa ni washikaji, wanakaa ushikaji fulani, ndio maana kipindi kile ameenda kule sio wa karibu, ila tu yale matani nini nini, Hamisa ni mrembo si nini, huyu mwanamke ni mzuri sana.
lakini sio wa karibu.
Na Baba Levo
Alafu Baba Levo anataka Hamisa awe chombo ya Fredi.
kipindi kile bado hajakutana na Fred. Lakini sasa hivi ashakosana na hawa watu sasa hivi tena sio chawa kina Fred, yani ashakapita hivi. Kwa sababu akamwambia alikuwa anataka kunivunjia heshima yangu na mimi siwezi kuvunjia heshima na Fred.
Sasa Hamisa bwana, baada ya kuposti hiyo picha, Baba Levo amekuja na kusema kwamba chombo ya bosi, alafu akanyosha mikono juu.
Ni Rick Ross au ni bosi wake tunamfahamu ni Diamond.
Labda inawezekana akawa Ricky.
Bosi ni Mondi. Chombo ya bosi. Bosi yake ni nani? Ni Diamond.
Rick Ross yake anajiita pia bosi, the big boss.
Sasa hapa Baba Levo na Rick Ross wapi na wapi? Mimi ni Baba Levo ya Binta kutokea Tanzania. Baba Levo atampa aweza kamuelewa.
Bwana Baba Levo baada ya kusema chombo ya boss, Hamisa amemkaushia.
Amefunga. Kwa sababu angejibu watu wangesema bosi, kwa maana yake anamaanisha Mondi kwamba ni chombo.
Hamisa analinga siku hizi naye.
Of course ilikuwa mali ya bosi kwa sasa hivi, kama kweli anamaanisha, kama anamaanisha Mondi ilikuwa ni ya bosi, lakini bosi alileta mizinguo yakawa ameishia pale njiani, mapenzi hayakuendelea tena. Kwa sasa hivi ni mali ya mtu yeyote ambaye atajitokeza pale mbele, mwenye pesa zake, mwenye kuongea vizuri, Hamisa akamuelewa fresh.
Huyu hapa anasema kwamba inang'ara kweli kweli chombo ya bosi. Kwa sababu kwamba bosi gani? Sema chombo ya tajiri, acha shobo na roho mbaya.
Tajiri gani sasa? Rick Ross.
Wenda.
Okay.
Yani sasa kwamba bosi gani huyo Baba Levo? Mbona unatuchanganya? Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema ka comment huko kwetu hatutaki nuksi. Ati Hamisa hao.
Baba Levo hataki shobo, hataki shobo mdundo.
Hatutaki shobo. Huyu anasema kwamba Baba Levo usiharibu sasa, hatutaki uharibu.
Kwa hiyo unaanza kujiletaleta tena mara si mali ya bosi, bosi mwenyewe ni kumbe unamaanisha Mondi.
Sije ukaleta maneno ya shombo hapo karibu mambo.
Alafu Rick Ross akajisikia vibaya, kwa hiyo akajikuta mambo yameharibika. Hamisa anakosa tena mwanaume, mnaanza kumtenda kumcheka, inakuwa sio ushikaji.
Huyu mwingine anasema kwamba Baba Levo, Karima Story, njoo muone Baba Levo analeta nuksi huku, mwambie hatutaki shobo. Timu Hamisa sasa hivi mwanangu, sasa hivi timu Hamisa hawataki shobo.
Yani
Na wala hatutaki kutoa kiki.
wako level zingine. Asili wako level zingine. Sasa unapoona Hamisa anaanza tena wale ambao walikuwa wanamchukulia poa, asili tena anaanza kujirudisha rudisha, kwa hiyo lazima kidogo na wao pia wachachuke, anasema hapana, kwa sababu wanachotaka hawa ni tena kwanza mwanamke wetu afeli, alafu tena anza kumcheka kwamba Yesu kuna unajifanya wewe unajua sasa kiko wapi.
Wanaanza kujirudirudi.
Na wenyewe wameliona hilo kwa jicho la tatu, na watadili na watu ambao wanamuongea Hamisa vibaya.
Unakumbukaga sijui nilikuwa nataka kuongea nini. Kuna kipindi Hamisa alifanyaga kitu, ngoja nikikumbuka baadaye nitaongea.
Okay.
Kwa sababu kwamba Simba ni kiboko.
Simba ni kiboko. Ndo nilichokuwa nataka kuongea ni kwamba kipindi mwanadada Hamisa ameonekana kuongelewa na Rick Ross, ushauri watu wengi walikuwa wanamsisitiza Hamisa ajitoe mikononi mwa WCB, mwa ile familia ya Diamond, yani asijihusishe nao tena.
Okay. Yep. Kaa pembeni kabisa.
Yani ushauri ndio ulikuwa yani Hamisa sasa hivi hatutaki tena tuonekane na Diamond. Anakuja kushangaa sasa Diamond yuko pale.
Sasa hivi
Unajua Diamond pia naye anaona haya maneno. Akiona haya maneno anasema okay.
anaonaga sana.
Kwa hiyo ndo ushauri wao.
Ngoja na mimi nifanye namna sasa nione kama atachomoa. Unajua sometimes kuna wanaume wa hivyo ambao wanafikiri kwamba huyu mwanamke sasa hivi ananipenda na mimi mpaka sasa bado ananipenda hivyo hivyo. Kwa hiyo hawezi akachomoa. Kwa hiyo anaweza kafanya kitu akiamini kabisa mwanamke hana ujanja kwangu. Lakini watu wanabadilika, watu wana move on, maisha yanaendelea kama kawaida.
Huyu anasema kwamba kwani caption unatoleaga wapi? Mbona kali hivyo dada?
Caption anaandikaga wapi? Anazitoleaga wapi? Anaandika.
Mimi nimeona Ali bwana. Anasema kwamba kwani caption unazitoleaga wapi?
Okay.
Mbona kali hivyo dada? Huyu hapa akaja akasema kwamba lyrics za nyimbo za Rick Ross hizo. Kwa sababu kwamba kakopi na kupesti, kwa sababu kwamba he unamuumbua mwenzako, kwa sababu kwamba tueleze chimbo, kwa sababu kwamba caption za wimbo wa Rick Ross ambao unaitwa Diced Pineapple. Huyu hapa mwingine sasa kwamba ni mstari upo kwenye ngoma ya Rosary, ya Rose.
Rosé.
Watu wanafanya. Mimi nilikuwa sijui bwana.
Watu wanafuatilia magoma.
Walikuwa wanajua?
Hapana. Na nilikuwa sitaki nijue kwa sababu inasababisha kipando uso. Kiingereza mimi huwa kipandi kabisa. Kwa watu Hamisa sasa hivi anajifanya anaandika mstari.
Anasema Hamisa anasema
I never wrote a song.
sijawahi kuandika wimbo, lakini anajua mimi ni star.
Hapo sinabidi uimbe kwa kama Rick Ross. I never lost song that bad. Lakini ukiimba hivyo, ukisoma hivyo haita sound kabisa. Imba kama anavyoimba Hamisa Mobetto.
Huyu anasema kwamba copy na kupesti, kwani nani ana jiras? Mwingine anasema kwamba da aisee, we dada ni moto. Kwa sababu kwamba komesha komesha. Kwa sasa hivi mwanangu anachukua nali? Anachukua mistari za nali?
Za Rick Ross.
Za Rick Ross ndo anaposti.
Anakuwa na copy na anaandika tu mstari nini.
Ukifikia hiyo mwanangu ni sawa na mwanamke kuanza kuvaa nguo zako.
Ameshakuelewa sana. Kwa maana yake Hamisa anataka kutuamisha kama anasikiza nyimbo za Rick Ross.
Sana.
Acha kuzingua, yale manyimbo ni magumu. Asijifanye anajua yale manyimbo, hawezi akanielewa. Dubai, yani Dubai inataja si kama you can take Dubai, you see. Hamisa kweli anataka kutuambia magumu.
Eti yale majimbo ni mabaya.
Yani hizi nyimbo sio mbaya, ni ngumu kuzielewa.
Asikiza ngoma zetu twende.
Yaani sasa hapa Tanzania ni sawa na hapa Tanzania nyimbo za Fid Q ni nyimbo ambazo zinaelimisha sana ukizisikiliza kwa makini, lakini kuzielewa utachukua muda sana.
Wewe si wewe ambaye hujapanda mabasi ya jana.
Yaani mtu zile hawezi akaelewa.
Sasa Hamisa anazielewa zile.
Sema tu kwamba anachukua lyrics anakuwa na posti.
Yaani hawa tayari ni mwili mmoja. Hawa tayari ni mwili mmoja.
Unaweza mwili mmoja lakini huelewi kitu chochote. Mbona mpenzi wangu simuelewi? Kumbe ndio nyimbo kama hizo za Rick Ross.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.